Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Bwana, ukiyashangaa ya Musa bwana utayaona ya Nyanda Butemi.
Sheni la utamaduni.
Kwa siku ya leo kabisa Nyanda Butemi pamoja na jopo lake ameweza kututembelea ofisi ya Bujepa Media pamoja na Bujepa TV. Magdalena, unaonaje kufika katika ofisi ya Bujepa TV?
Najisikia vizuri, najihisi kama niko nyumbani.
Kwa mara ya kwanza kabisa unakutana na Butemi, ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza nakutana na Butemi ilikuwa ni vizuri, lakini pia haikuwa rahisi mimi na yeye kuanza kufahamiana hapo hapo.
Sheni la utamaduni.
Ndiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni taratibu, tukashare mawazo kwa sababu wote lengo letu ni moja.
Ndiyo.
Ndio ikawa mwanzo wa mimi na yeye kupatana.
Wewe wakati unakutana na Butemi ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa ni mwigizaji hivyo hivyo, tulikutana katika shooting.
Manufaa ambayo umeshayapata kupitia sanaa yako nzima hii ya uigizaji wa Bongo Movie pamoja na utiaji hamasa kwenye mikutano mikubwa ya waheshimiwa mbalimbali, unahisi ni faida gani ambayo umeshaipata?
Siwezi kusema kwamba kuna faida yote ambayo nimeipata kwamba ni kubwa zaidi, kwa sababu nikisema nimepata faida kubwa nitakuwa muongo, kwa sababu bado sijafika pale ambapo napataka.
Sheni la utamaduni.
Ila tu faida ambazo ni za kawaida ambazo nimezipata, kitu cha kwanza ninapata connection na watu tofauti tofauti.
Connection hizo.
Yes, lakini pia ninafanya kutangaza utalii wa taifa langu.
Labda ulikuwa unahitaji ukutane na kiongozi gani ambayo anaweza kukuinspire kutokana na kile kitu unachokifanya cha utamaduni hiki?
Kitu cha kwanza mbali na hiki chenye nafanya cha utamaduni, pia nilikuwa ninatamani kukutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Sheni la utamaduni.
Lakini pia nilitamani kukutana na mwenyekiti wa UWT Mheshimiwa Mary Chatanda. Lakini pia nilikuwa ninatamani kukutana na Dr. Philip Mpango.
Ndio.
Yeah.
Mpango ni nani? Ni kwa nini umependa ukutane na Mpango?
Nimependa nikutane na Philip Mpango kwa sababu
Alafu yule Mpango si ni makamu wa rais yule, ni kwa nini ukutane naye wewe?
ndio kukutana naye nataka nikutane naye kwa sababu moja.
Tupe hizo sababu.
Kwa sababu katika ulimwengu huu wa sasa hivi na hata hapo zamani wanaume pia walikuwa hawakubali kuongozwa na mwanamke.
Ndio.
So mimi nilikuwa ninapenda kukutana na mheshimiwa huyo kwa ajili ya kumpa maua. Anatekeleza maagizo. Kwa hiyo nilikuwa ninatamani sana kukutana naye nimpe maua yake, lakini pia nimshukuru. Vile vile pia niweze kumpongeza zaidi kwa sababu sio rahisi mwanaume kukubali kuongozwa na mwanamke.
Sheni la utamaduni.
Lakini pia sio rahisi mwanaume kukubali kuamrishwa na mwanamke kwamba fanya hiki na akafanya.
Hivi nyinyi kama wanawake sasa, ni kitu gani ambacho mnachojivunia nacho baada tu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuongoza usukani na sasa hivi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kitu cha kwanza mimi kwa upande wangu au kwa sisi wanawake tunachojivunia ni kwamba ametuheshimisha wanawake, amefanya wanawake tuonekane kwamba tunaweza kufanya vitu sambamba na wanaume au na zaidi. Ndio maana kama unavyoona hapa mimi ni mwanamke peke yangu, alafu wavulana wako wawili.
Ilikuwaje sasa? Si wewe ndo malkia.
Sheni la utamaduni.
Wewe ndo malkia eh?
Mimi ndio malkia, lakini sio rahisi mtu kufanya vile ambavyo mimi nafanya afu ni mwanamke, sio rahisi kwa sababu
Okay. Hivi ulikuwa unajihisije sasa ukitembea barabara ya Kenyatta au barabara ya Nyerere Road pamoja na viunga vyake? Ulikuwa unahisi nini sasa ukivalia namna hiyo?
nilikuwa ninajihisi vizuri na kwa sababu najua ninapovaa hivi sio wote watavaa, lakini japo kuna changamoto, lakini nilikuwa najisikia vizuri na ilikuwa inanipa nguvu zaidi kwa sababu nilikuwa naamini kwamba mimi Rais Samia ameweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni nani nisiweze kujiamini na kufanya kile kitu ambacho nahisi ninapenda na ndio kitatangaza taifa langu.
Sheni la utamaduni.
Okay. Hivi unahisi labda kwenye ule muonekano uliouvaa kwa siku ya leo, unahisi kuna mtu mwenye amevutiwa nao?
Niseme ni watu wengi kwa sababu ninapovaa hivi sio mtu mwingine anaweza kuvaa, lakini pia kuvaa kwangu pia kunaonyesha jinsi gani mimi ni mwanamke ambaye ninaipenda nchi yangu, ninaitangaza nchi yangu kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nahisi Watanzania wengi wamependa ninapovaa hivi, lakini pia viongozi wengi wa serikali wamependa vile ambavyo.
Ni nani ambaye anayekusababisha mpaka uvae kufanana naye, au ni mwigizaji gani ambaye anayekuinspire mpaka usababishe kumfuata nyendo zake unazozifanya wewe?
Mwigizaji ambaye anani-inspire mimi kuvaa hivi, Odama, ambaye ni jina lake ni Jennifer Kyaka.
Huyo ni Muhaya, si ndio hivyo? Mtu wa Bukoba, alafu dada mmoja mzuri hivi, alafu ni dada mmoja hivi anayempenda Mungu, alafu ni dada mmoja ambaye hanaga sifa mbaya mbaya. Tumpe tu maua yake, si ndio?
Hana baya na mtu yeye.
Hanaga baya. Ni kwa nini ulipenda kujifunza kwa Jennifer Kyaka Odama?
Kwa sababu ni mtu ambaye ninamfuatilia sana, ni mtu ambaye ninapenda anachofanya. Yeah.
Okay. Tulikuwa tunapenda kidogo uwafikishie salamu sasa wanaokutazama kupitia chombo hiki.
Salamu zangu za kwanza zimfikie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimwambie tu kwamba anaupiga mwingi, ni mwanamke shujaa, mwanamke shupavu ambaye hasikilizi maneno ya pembeni, bali anafuata vile katiba inamuelekeza. Kwa hiyo niseme ni mtu wa kwanza kumpa salamu zangu, nampenda sana na tuko pamoja.
Cheni la utamaduni.
Lakini pia mtu wa pili ni Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza kwa kile ambacho anakifanya, lakini pia Watanzania tuko nyuma yao, tunawasapoti kwa asilimia kubwa, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi, lakini pia bila sisi wao hawawezi.
Hawa wamekuwa ni vijana katika jiji la Mwanza bwana, wamekuwa wakifanya hamasa zao tuwasapoti, na wamekuwa wakifanya masuala mazuri mazima ya kuvutia utalii katika jiji letu la Mwanza. Habari yako?
Salama sana kaka, habari yako?
Okay, ni kwa nini uliamua kuitwa Manumbu?
Mimi nimekuwa naitwa Manumbu kwa maana ya wazazi wangu. Nilipojaribu kupeleleza kwa nini mimi niliitwa Manumbu, niliambiwa kwamba nilizaliwa kwenye nyakati ambazo yalikuwepo mavuno mengi ya viazi huku kwetu Sukumani. Jina la Manumbu lina maana la kwamba ni viazi. Kwa hiyo mimi nilizaliwa kipindi cha mavuno mengi ya viazi. So wakaona ni vyema mimi kuitwa jina hilo kwa sababu nilikuja na baraka za Manumbu. Yes, kwa maana ya baraka za viazi.
Okay. Jina lako halisi kabisa ni nani?
Cheni la utamaduni.
Majina yangu halisia kabisa ni Michael Simeoni Manumbu. Yes, ina maana jina la Manumbu ni jina la babu yangu.
Manumbu.
Yes.
Okay, labda tulikuwa tunahitaji kidogo kuwafahamu nyinyi jopo zima la Butemi. Sijui mngekuwa sasa na media tungewaita Butemi Media.
Ni kweli.
Mnaendeshaje nyinyi nyanja nzima ya industry yenu ya sanaa ya Bongo Movie?
Cha kwanza kabisa ni mshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia, ila tu mimi naweza kusema swala moja juu ya hilo swala la uendeshaji. Kiuendeshaji sisi tuna changamoto kwa maana ya usimamizi. Hatuna usimamizi kwenye tasnia yetu, hivi unavyotuona ndivyo tulivyo. Lakini pia sisi tumetokea kwenye kikundi cha Jamhuri Arts Group kilichopo hapa hapa jijini Mwanza, wilaya ya Ilemela. Lakini pia kikundi chetu hakina usimamizi. Binafsi sisi pia huwa tu nje ya kikundi chetu huwa tuna haya mambo ambayo sisi tunayafanya ya kitamaduni. Yes.
Cheni la utamaduni.
Hawa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza wanatupa nguvu kubwa sana. Wanatupa nguvu kubwa ya kuhakikisha sisi tunasimama na tunashikilia bendera ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba utendaji kazi wao ni mzuri. Lakini pia niwaambie tu viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mwenyekiti na katibu wake, lakini pia na viongozi wa idara tofauti tofauti ndani ya chama kwamba sisi vijana tuko bega kwa bega na wao, na sisi tuko tayari kupambana na chochote kuhusiana na chama, iwe usiku iwe mchana. Kwa hiyo sisi tupo kukipigania chama na taifa letu kwa ujumla.
Okay. Labda sasa ungepata nafasi bwana ya kuzungumza na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, ungependa kumwambia kitu gani?
Asante sana. Cha kwanza kabisa mimi nikikutana na Mama Samia Suluhu Hassan, naweza nikampa pongezi kubwa, kwa sababu hata zile imani za zamani za watu wa zamani kwamba mwanamke hana nafasi kwenye kuongoza ngazi yoyote ndani ya chama au taifa au serikali kwa ujumla, kwamba mama ameonyesha kwamba ametoa mwanga na ametoa elimu kubwa kwa hiki anachokifanya, kwa sababu amekuwa rais wa kwanza ndani ya taifa letu la Tanzania mwanamke. Sio, unanielewa?
Ndio.
Rais wa kwanza mwanamke Tanzania, Mheshimiwa Suluhu Hassan anafanya kazi kwa 100% na tunaona maendeleo yanakuja kwenye taifa letu. Lakini pia cha pili, naweza nikamshauri mama kwamba sisi wasanii
Cheni la utamaduni.
Shauri hiyo kwa mama, eh?
sisi wasanii atuangalie mama, atutizame hasa.
Awaangalie kama watu wa football, nadhani bila shaka anakuwa na wasapoti pia watu wachezaji wa mpira na nyinyi eh?
Yes. Yeah. Kabisa kabisa kabisa. Yes, afanye kama hivyo. Yaani mimi namshauri mama afanye kama watu wanavyowashikilia watu wa football. Atuangalie sisi pia wasanii wa industry hizi tofauti tofauti. Sisi wasanii tumekombainiwa kwenye package, ni package yetu ni kubwa, kuna wachoraji, kuna kila aina ya msanii. Kwa hiyo sisi atuangalie kwa jicho la pili mama.
Kwa hiyo ninyi ni wachongaji au?
Mimi sisi hapa unaotuona hapa sisi ni wasanii wa film. Sisi ni wasanii wa film. Natamani mama na sisi atutizame kwa jicho la pili, hasa sisi wasanii wa mkoa wa Mwanza, ukizingatia sisi kama sisi ambao tunashirikiana naye kuhakikisha utalii kwenye taifa letu unaendelea mbele.
Cheni la utamaduni.
Hivi unavyoona tumevaa hivi, Sio tu kwa sababu tumeamua kuvaa, ndugu mtangazaji, na ni jitihada ambazo mama tunamsupport mama kwa jitihada zake anazozifanya juu ya
Sheni la utamaduni.
Ina maana mna support mo kwa mbali mbali kidogo karoyo tu, sio?
utalii. Yes, tuna support kwa mbali kwa sababu tu ya kwamba hatuna nini, hatuna mtaji, lakini kama tungekuwa na mtaji tungefanya zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa hiyo tungekuwa kule mtaani tungesema kwamba mnafanya karoyo tu ka mchongo, si ndio?
Ni kamchongo kiaina, lakini ni loyo tour. Ni loyo tour kwa sababu sisi kwenye jiji letu la Mwanza tunapata wageni wengi sana.
Ni royo tu.
Kwa mfano ndege kubwa ambazo zinaenda labda kwa mfano Serengeti zinatua hapa, ina maana watalii wengi wanashukia wapi? Wanashukia Mwanza. Kwa hiyo wanapokutana na sisi kama wasanii wa mkoa wa Mwanza, tunanielewa, tunawahamasisha zaidi. Tunawahamasisha. Na kingine sisi tumebarikiwa pia kwenye mkoa wetu, tuna mbuga ya Sanane pale ng'ambo pale, ukivuka ziwa kidogo. Tuna utalii hapa wa ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo mimi namuomba mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atutizame, atupe nguvu sisi. Atupe nguvu sisi, tuko bega kwa bega na yeye kwa ajili ya kuhakikisha taifa hili linasonga mbele na anapiga kazi kama ilivyo ada.
Sasa tumekuwa na maswali mengi bwana, sisi kama Bujepa TV pamoja na watazamaji wanaotutazama kupitia Bujepa TV pamoja na jamii kwa ujumla.
Sheni la utamaduni.
Nyinyi bwana mmekuwa na mazoea sana ya kushika wanyama wakiwemo nyoka pamoja na tuseme simba. Najua nyinyi mna uzoefu, sijui mnatumia madawa hivi, hapo inakuwaje?
Hapana, unajua hawa wanyama sio maadui.
Au nyinyi wachawi?
Hapana, hapana, sio wachawi. Wanyama sio maadui hata.
Lakini uchawi sio mbaya, uchawi si ni utamaduni? Eti.
Sheni la utamaduni.
Hapana, nisikilize ndugu mtangazaji. Cha kwanza kabisa mimi nataka nikurudishe nyuma. Hata wakati dunia inaumbwa, wanyama sisi walikuwa ni marafiki zetu, isipokuwa tu tulifanya blanda kidogo ambayo Mwenyezi Mungu tulimfanya tukamkosea, lakini sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, kwa maana ya kwamba hawa viumbe ambao unawasema kwa mfano simba sio viumbe wabaya kabisa, nyoka sio viumbe wabaya. Ndio maana unatuona sisi tunakuwa ni marafiki wao, ina maana sisi ni sehemu ya maisha yao.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinachowasababisha vijana wengi wafeli sana kwenye maisha yao wakiamini kwamba wakisoma ni lazima waajiriwe na serikali?
Kujiajiri ni sehemu ya ajira. Tusitegemee serikali na kuipa mizigo mikubwa isiyokuwa na sababu, kwa maana ya kwamba tunaweza kupata ajira huku nje tofauti na kwenye ofisi za serikali, na tukapata riziki na vipato na tukaendesha maisha yetu kama kawaida.
Sheni la utamaduni.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapambana sana, anapambana kuhakikisha kila Mtanzania anapata kilicho bora, kwa maana ya mimi, wewe na wale ambao wako nyuma yetu, lakini ambao pia wako juu yetu, kwa maana ya viongozi pia ambao wamo ndani ya serikali. Cha kwanza mimi napenda kumpongeza sana mkurugenzi wa Bujepa TV kwa sababu anatusimamia sisi vijana Bujepa kuhakikisha ambacho tunacho tunakitoa kwa Watanzania na wanakielewa.
Sheni la utamaduni.
Kwa hiyo mimi napenda kumpongeza sana mkurugenzi wa Bujepa TV na Bujepa Media kwa ujumla kwa hiyo nafasi ambayo ameipata, na sisi tu tunamwahidi kwamba hatutomwangusha kama wanatasnia. Kwa hiyo tuko bega kwa bega na yeye kuhakikisha tasnia inaenda mbele, lakini pia media inatembea na kwenda mbele.
Sheni la utamaduni.
Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu huyo, kiongozi wetu kwenye swala hili la.
Neno lako la mwisho sasa ambalo ungewaambia watazamaji wanaokutazama kupitia Bujepa TV, ungependa kuambia kitu gani?
Mimi nimetoka Ilemela kwa mbunge wangu, mamangu kipenzi, dadangu kipenzi, bibi yangu kipenzi, Mheshimiwa Sylvester Angeline Lubala Mabula. Cha kwanza kabisa mimi napenda kumpongeza mbunge wangu wa jimbo la Ilemela, Mheshimiwa Mabula, kwa kazi anazozifanya.
Hivi rubara ni nini?
Lubala kwa Kisukuma, yani naweza nikasema ngoja tu nikwambie kwa Kisukuma kwa sababu wewe sio Msukuma na utaelewa Kisukuma. Lubala ni kama ni eneo, maeneo makubwa.
Sheni la utamaduni.
Unanielewa? Maeneo makubwa ambao tulikuwa tunatumia sisi watemi, sisi viongozi wa zamani. Yes, mabara. Mabara kwenu nyinyi, nikisema mabara wewe unaweza ukaniambia bara kama Afrika, Ulaya, yes, hivyo.
La Afrika, Asia,
Lakini sisi kwa kilugha chetu ina maana hiyo. Kwa hiyo mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba kwa mbunge wa jimbo la Ilemela, Mheshimiwa Angeline Sylvester Lubala Mabula, tunampenda sana sisi wasanii wa wilaya ya Ilemela na mkoa wa Mwanza, na tuna
Lubala Mabula. Na pia sio mbunge tu, yule aliwahi kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi.
yes, ni kweli, yes, waziri mstaafu wa nyumba, maendeleo na makazi, Mheshimiwa Angeline Sylvester Lubala Mabula. Tunapenda kazi anazozifanya kwa sababu mama amewashikilia hata kuna nini Jimbo Cup, ile Jimbo Cup amewashikilia pia watu wa soka Watu wa soka, anaonyesha ni mama wa aina gani, anashirikiana na michezo. Lakini pia nimwombe tu mama yetu kipenzi Angelina, yes, ombi letu sasa na sisi wasanii kwa maana ya wasanii wa film.
Ombi hilo sasa kwa mheshimiwa mbunge.
Mama yetu Angelina Sylvester Rubara Mabula, tunatambua kazi unazofanya kwenye jimbo letu la Ilemela, unaleta maendeleo makubwa.
Sheni la utamaduni.
Lakini pia tunakuomba mama yetu, shikilia sisi wasanii wa jimbo la Ilemela, lakini pia mkoa wa Mwanza, ukishirikiana na Mabula mwenzio yule pacha wako, mtushikilie mama yetu. Tuna vitu vingi vya kufanya, tuna vitu vingi vya kuwaonyesheni. Sisi ni vijana wa utamaduni kama hivyo unavyotuona. Kama utabahatika kuiona interview hii tulioifanya na Bujepa TV, hivi ni vijana wa hamasa pia wa Chama cha Mapinduzi, na tuko bega kwa bega na wewe mama kuhakikisha unachokifanya kinaenda kama unavyokitarajia. Tukuombe tu mama yetu utusaidie kwa usimamizi wako ili kusudi tuweze kufanya vile ambavyo sisi tulitarajia kuvifanya kwenye maisha yetu. Tunakupenda sana mbunge wetu, tunakuamini, na ndio maana Watanzania wa wilaya ya Ilemela na jimbo la Ilemela walikupa ridhaa ya kuwa mbunge katika jimbo lao.
Sheni la utamaduni.
Tutaweza kushare mawili matatu na Nyanda Butemi kulingana na kile kitu anachokifanya. Nyanda Butemi, halo.
Oi, oi bro.
Habari za majukumu?
Salama kabisa kaka.
Unajionaje kufika katika ofisi ya Bujepa Media pamoja na Bujepa TV?
Najiona raha kabisa, yani najiona fresh.
Kitu gani kilichokushawishi mpaka ukaanza kufanya sanaa ya uigizaji pamoja na vivutio vya Tanzania? Nadhani watu kama nyinyi kwenye movie ile ya Royal Tour iliyochezwa na Mama Samia Suluhu Hassan tuliweza kuwaona.
Yaani kwanza kabisa nizungumze kitu kimoja, kwa sababu swala la kuigiza nimeanza nikiwa bado mdogo.
Ndio.
Yaani tuseme iko damuni.
Ndio.
Nimeanza nikiwa bado mdogo.
Okay, mbona huwa kuna usemi mwingi kwamba kila msanii huwa anazungumza kwamba nilianza kuigiza nikiwa bado mdogo au nilianza kuimba nikiwa bado mdogo.
Sheni la utamaduni.
Hivi hapo unaweza ukatuambia Butemi, hicho sababu yake huwa ni nini?
Unajua, nisikilize nikwambie. Unajua nikiwa bado mdogo mama nilikuwa namsumbua sana. Yaani ilikuwa inafika hatua naenda hata nyuma ya nyumba naanza kulia.
Sheni la utamaduni.
Naanza kulia, bi mkubwa anakuja anakimbia, afu akifika naanza kucheka. Unaona?
Ina maana hapo pote ni uigizaji.
Yaani pale kama ulikuwa uigizaji.
Okay, kutokana sasa na ule uigizaji wako sasa Butemi, labda umeweza kukupa manufaa gani katika nchi yetu ya Tanzania, au ukiachana na manufaa ambayo umeyapata wewe binafsi, umeweza kuingiza manufaa gani katika nchi yetu? Kwa sababu sisi tunataka vijana wenye mchango, na Mheshimiwa Magufuli kabla hajawa marehemu au hajawa hayati aliwahi kugusia kwamba vijana wa hivi wana mchango mdogo sana katika nchi.
Sheni la utamaduni.
Labda wewe mchango wako sasa katika nchi ni mchango gani toka umeanza kuigiza?
Unajua nitajibu. Yaani ni kwamba yani unajua ni imetokea nini niwe mwanahamasa kwa vijana wote. Unajua mtu nikimhamasisha atajua kabisa kwamba uzalendo uko namna hii, yani unatakiwa ukae kijana, ukae vijana uwe hivi, unaona? Yaani short ni kwamba ni kuhamasisha vijana wote wa Tanzania hii.
Okay, tumewahi kumuona mtu mmoja anaitwa Mzalendo Halisi, naye anafanya harakati kama za kwako. Je, ushawahi kukutana naye?
Sheni la utamaduni.
Nimeshawahi kukutana naye.
Vipi mlivyokutana sasa? Wanasemaga kwamba Wasukuma shida zimekutana, au kwa lugha nyingine wanasemaga shida jamanya, si ndio hivyo? Shida jamanya. Mlivyokutana ilikuwaje?
Unajua nilipokutana naye kwanza alinipa big up kinyama, aliniambia dogo wangu pambana. Cha msingi ni kupambana tu.
Ungepata nafasi sasa ya kushare machache na Mzalendo Halisi, ungependa kumwambia kitu gani kutokana na kile kitu ambacho unakifanya leo? Sasa ungekutana naye, ungependa kumwambia kitu gani?
Yaani ningependa kumwambia kitu kimoja bro, yani nitakiwa tupambane tu hivyo kama alivyoniambia. Cha msingi ni kushauriana tu. Yaani kwamba ni big up sana kazi anayoifanya.
Sheni la utamaduni.
Yaani hivyo yani. Yaani kwa kitu chote ninachokifanya nikiangalia nchi za nje huko kinaona wanafurahi, kweli wanafurahi, wana enjoy.
Okay. Labda kwenye harakati zako za sanaa kuna mzungu yoyote ambaye umewahi kupata urafiki naye? Kwa sababu wazungu ndo wanapendaga sana hizi mambo.
Nishawahi kukutana naye mzungu mmoja, ila sema alinipiga tu picha, sikujua alielekea sehemu ipi. Alinipiga tu picha, kwa kweli alifurahi sana jinsi alivyoniona na muonekano wangu, alifurahi.
Tumekuwa tukiiga tamaduni za nje kule na kuacha mila na desturi zetu.
Unahisi sasa kutokana na hizo mila na desturi tunazozifanya, labda pengine kwa mfano tulioufanya hapa kwa siku ya leo, kuvalia mavazi kama ya watu wa porini. Nikizungumza watu wa porini bwana, nazungumza kama watu wa Hadzabe, watu kama Koikoi na watu walioko kule, naweza nikatolea mfano kama Wamasai, kwa sababu Wamasai hawajapoteza kabisa mila na desturi zao.
Sheni la utamaduni.
Ndio.
Labda unahisi kutokana na hivyo vitu au vivutio hivyo vinaweza kuwa na mchango gani katika nchi?
Yaani tuseme kwamba kitakuwa na mchango kwa sababu itakuwa na uvutio wa nchi yetu. Cha kwanza itakuwa na uvutio wa nchi yetu hivyo yani.
Okay. Na kuona bwana umeshikilia jembe na nyundo, hivyo imekuwaje? Kaka mkubwa hapo unaweza ukatuambia ukikutana naye Mheshimiwa Rais Samia na mwenye bendera yake sasa anaifungaga kule mbele, ungependa kumwambia nini?
Yaani cha kwanza
Ehe.
Sheni la utamaduni.
nitampa maua yake.
Mhm.
Nitampa maua yake, nitamwambia mama unapiga kazi, unapiga kazi kwa sababu tukiangalia yani kimfumo wote ambao tunaishi sisi, kwa mfano sisi tunapoishi vijijini huko, tunapoishi vijijini ulikuwa umeme wa shida, maji ilikuwa ni shida. Yaani kwa sasa hivi tunazidi kumshukuru Mungu mama yetu kuturejea na sisi tunafanya vizuri, tunaangalia maji yanatoka.
Sheni la utamaduni.
Yani nitampa maua yake, yani kifupi tu nitampa maua yake. Chonde chonde mama nikikutana naye, kwamba nimekutana naye. Yani cha msingi nitamwambia mama, kwanza cha msingi nitampa maua yake, cha pili atusupport hasa sisi vijana ambao tuko kwenye tasnia ya Bongo Movie. Atusupport sana, tunapenda kazi yetu. Yani natamani nikikutana
Mhm.
Sheni la utamaduni.
naye. Yani kwanza ningetamani sana ile movie ya Royal Tour tungekuwemo na sisi.
Mhm.
Kweli tungefanya kitu kizuri sana.
Mhm.
Japokuwa siwezi nikazungumza maneno mengi sana, ila siku nikikutana naye nitaongea vitu vingi sana.
Sheni la utamaduni.
Ina maana unamaanisha kwamba ile Royal Tour ina maana mngekuwemo nyinyi, labda mngeweka mchango fulani hivi?
Tungeweka mchango fulani hivi, yani na kazi ingeenda vizuri sana.
Sheni la utamaduni.
Ila sio kwamba tuseme kwamba eti kazi hazijaenda vizuri, na kweli kazi imeenda vizuri.